Na mtazamaji wa ATV Afrika, kama ndo kwanza unajiunga nasi, habari ambayo tunayo asubuhi hii ni kukamatwa kwa viongozi waandamizi wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania, Chadema. Viongozi hawa sita wamekamatwa baada ya kwamba tu wameweza kutolewa magerezani na wamekamatwa tena na jeshi la polisi na kurudishwa magerezani. Viongozi waliokamatwa ni Halima Mdee, Esther Bulaya, Agnesa Labati, Bon Jacobo, Henry Kileo na Jessica Kishoa. Na tunaelezwa kwamba sababu ya kukamatwa kwa viongozi hawa ni vurugu iliyotokea katika gereza la Segerea walipokuwa wamekwenda kumpokea mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe, baada ya kwamba na yeye alikuwa anatolewa kufuatia faini zao kulipwa gerezani. Hata hivyo, tunaelezwa kwamba kuna habari ambayo imeendelea kutawala mitandaoni wakimtaja askari magereza ambaye alihusika katika hizo vurugu hizo na anadaiwa kumpiga Esther Bulaya ambaye hivi sasa anaelezwa kwamba hali yake ni mbaya na alikimbizwa hospitali kwa matibabu zaidi. Hali ndivyo ilivyo, mtazamaji wa ATV Afrika nchini Tanzania kuhusiana na siasa za Tanzania. Hali imeendelea kuwa za hali si tofauti kabisa, huku ikiwa ni siku chache tu toka viongozi hao wahukumiwe na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, na hivi sasa kulikuwa na taratibu mbalimbali zinazofanyika kuwatoa kwa utaratibu wa wananchi kuwachangia, hata Rais wa Jamhuri ya Muungano pia aliwachangia. Endelea kuwa nasi mtazamaji wa ATV Afrika, toa maoni yako katika habari hii, endelea kuwa nasi wakati wote. Pia unaweza ukasubscribe kwenye page yetu na uweze kujua kile ambacho tunakifanya wakati wote kuanzia sasa. Endelea kuwa nasi, karibu sana.